وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. نبدأ مستعينين بالله ونحن في المجلس الثالث. Tunaanza kwa taufiki ya Allah Azza wa Jalla, ikiwa leo ni majlisi ya tatu fi mudarasati hadha alkitab, katika kukidurusu kitabu hiki, kitabu siyam min umdati alahkam, kitabu siyam min umdati alahkam, ikiwa leo ni tarehe 9 Shaaban mwaka 1444 min alhijrati an-nabawiyya, sawia na tarehe 1 Machi mwaka 2023. Siku zinaendelea kusonga mbele, mgeni mheshimiwa mwezi mtukufu wa Ramadhan naye anazidi kutusogelea. Tuendelee kufanya maandalizi kwa ajili ya kumpokea mgeni huyo mheshimiwa. Leo tunaanza na hadithi ya 4 fil bab. Tunaanza na hadithi ya 4 katika mlango huu ambayo ni hadithi ya 177 kuanzia mwanzo wa kitabu. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 177. عن أنس بن مالك عن زيد بن ثابت رضي الله عنهما قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. قال أنس: قلت لزيد: كم كان بين الأذان والسحور؟ قال: قدر 50 آية.
طيب، قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه، anasimulia Anas ibn Malik radhi za Allah zimfikie, an Zaid ibn Thabit, kutoka kwa Zaid ibn Thabit, yani riwayatu sahabiyin an sahabi, sahaba anasimulia kutoka kwa sahaba mwenzake. Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu qal, amesema tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuliwahi kula daku na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Thumma qama ila salah, kisha baada ya kumaliza kula daku akasimama kuingia kwenye sala ya alfajiri. Qala Anas, Anas ibn Malik akamuuliza Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala an jami'i sahabati rasulillah. Qala Anas, akasema Anas, qultu li Zaid, nikasema kumuuliza Zaid ibn Thabit, kam kana baina al-adhani was-sahur, kulikuwa kuna muda gani baina ya adhana na daku? Kulikuwa kuna muda gani baina ya adhana na daku? Na wameeleza ahlul ilm maana ya adhana hapa ni iqama. Maana ya adhana ni iqama, kwa sababu kilichozungumzwa tasaharna ma rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma qama ila salati, tulikula daku na mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kumaliza kula daku naye akasimama kuingia kwenye sala. Kwa hiyo swali, kam kana baina al-adhani was-suhur, kulikuwa kuna muda gani kati ya adhana na daku? Kwa hiyo adhana inayokusudiwa ni iqama, maana iqama ndiyo inayomuingiza mtu kwenye sala. Na Zaid ibn Thabit radhiallahu ta'ala anhu anaeleza kuwa baada ya mtume kumaliza kula daku akasimama kuingia kwenye sala, sio ikaadhiniwa, akasimama kuingia kwenye sala. Kam kana baina al-adhani was-sahur, kulikuwa na muda gani baina ya adhana na daku, yani baina ya iqama na mwisho wa kula daku. Na taban hii adhana hapa imefasiriwa kwa maana ya iqama kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya.
Mfano wa riwaya hii amesema Zaid ibn Thabit, tasaharna ma Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma qumna ila salah. Imekuja kwenye baadhi ya hadithi kwamba iqama kadhalika inaitwa adhana, mfano wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baina kulli adhanaini sala, baina kila ya adhana mbili kuna sala, baina kulli adhanaini salatun, baina kila ya adhana mbili kuna sala. Kwa hiyo Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu akataka kujua muda uliopita kuanzia mtume kumaliza daku mpaka kuingia kwenye sala ya alfajiri. Akasema Zaid ibn Thabit radhiallahu ta'ala anhu, qadru 50 aya, qadru 50 aya ni wastani wa kusoma aya 50, ni wastani wa kusoma aya 50, yani kuanzia mtume alayhi salatu wassalam amalize kula daku mpaka kuingia kwenye swala ya alfajiri ni wastani wa dakika, sio dakika, ni wastani wa kusoma aya 50. Wastani huu kwa vipimo vya wakati ule vilikuwa ni vipimo vilivyozoeleka. Walikuwa wanapima muda kwa vitendo, nisubiri kiasi cha nyama ya udhiya kuiva. Kwa hiyo anajua nyama ya udhiya ni kwa sasa almost labda nusu saa, saa moja. Nisubiri kiasi cha kuswaliwa na swala kumalizika. Walikuwa wanaelewana, lakini vipimo hivi ili nasi tushiriki katika uelewa ni lazima tuvilete kwenye matumizi ya sasa ambayo ni matumizi ya dakika, matumizi ya saa na mfano wake. Ahlul ilmi wanatueleza kwa kisomo cha kawaida ambacho si cha polepole wala si cha haraka haraka, aya 50 ni wastani wa dakika 10, ukienda sana robo saa. Tena hayo ni makadirio makubwa, lakini 10 unaweza ukashuka kidogo ukaja mpaka kwenye dakika 8. Bimaana ni muda mfupi sana, na inawezekana huu ukawa ndio muda ambao adhana ya alfajiri na swala ya alfajiri vinatakiwa vikadiriwe kwa muda huu, yani kuanzia adhana ya alfajiri mpaka swala ya alfajiri upite muda gani? Ni wastani wa kusoma aya 50, ili tuende sawa, kwa sababu katika maelekezo mengine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kulihusisha swala la daku na adhana, akasema anaadhini Bilali swala ya alfajiri, mtaisikia adhana ya Bilali, isiwazuie kula wala kunywa, kuleni na kunyweni mpaka atakapoadhini Ibnu Ummi Maktum. Akiadhini Ibnu Ummi Maktum, hapo acheni kula, kwa sababu huyu ni kipofu na haadhini mpaka aambiwe pamepambazuka, bimaana alfajiri ya kweli imeingia. Kwa hiyo adhana ya Ibn Ummi Maktum radhiallahu ta'ala anhu ilikuwa ndio ukomo wa mwisho wa kula daku, kwa sababu anaadhini pale ambapo alfajiri ya kweli imeingia. Na tukirudi ndani ya Qur'an, Allah anatupa muda wa mwisho wa kula, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Idhan inapasa kuwa baina ya adhana ya sala ya alfajiri na iqama iwe ni kadri ya kusoma aya 50, usipite muda mrefu. Baadhi ya watu inawezekana wanaadhini li salati alfajr na sala ya alfajiri inakuja kusaliwa baada ya nusu saa, na watu hawa kuna hatihati, inawezekana wameadhini kwa ajili ya swala ya alfajiri kabla ya kuingia muda wa alfajiri, hivyo wakamtia kwenye funga mfungaji kabla ya muda wa kufunga kuwadia. Na baadhi ya watu katika mlango wa tahadhari wanaona kwamba umeingia kwenye swala ya alfajiri, yani kama vile daku bado liko hapa halijashuka vizuri, hiyo funga itakuwa sio. Hapana, huu ndio muda ambao Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakula daku, Wastani wa kumaliza kula daku mpaka kuingia kwenye swala ni kiasi cha kusoma aya 50. Yani chakula ulichokula baada ya kupita dakika 10 unakihisi ama hukihisi? Bado unaendelea kukihisi, na mara nyingine hata ukicheua unahisi kama vile kinataka kupanda, na hii haiathiri chochote katika Katika funga. Wengine wamezidi kwenye tahadhari, wakaweka masaa kwamba angalau saa moja kabla ya adhana ya alfajiri ustopishe kula, masaa mawili kabla ya adhana ya alfajiri ustopishe kula. Hapana, daku alilokuwa anakula Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ulikuwa ni ule muda wa mwisho kuingia muda wa sala ya alfajiri, na hili ndio daku la kisunna. Na kama tulivyoeleza katika majlisi iliyopita, daku katika lugha ya Kiarabu linaitwa as-sahur. As-sahur, na limeitwa as-sahur li'annahu yu'kalu waqta as-sahar, kwa sababu linaliwa wakati ambao unaitwa waqtu sahar, na wakati unaoitwa hivyo ni ule usiku wa mwisho kabla ya kuingia alfajiri ya kweli. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii, afdaliyatu taakhiri sahur ila qubaila alfajr, ubora wa kuchelewesha daku kuliwa qubaila, kabla kidogo ya alfajiri, kabla kidogo ya alfajiri ndio daku bora linaloliwa muda huo, ndio daku bora, maana ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidan, miongoni mwa faida ambazo tunazipata, anna waqta al-imsak huwa tuluu al-fajr, muda ambao mtu anaanza kujizuia, anaanza kufunga ni pale inapoingia alfajiri ya kweli. Sasa huyu anayekula daku saa 4, anayekula daku saa 5, funga yake ikaanza muda huo, yani mpaka anakuja kuamka kwa ajili ya swala ya alfajiri tayari yuko hoi. Ina maana huyu funga ameianza kabla ya muda, ameanza kufunga usiku, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo kajitesa, kajiongezea masaa, kafunga kwenye muda ambao si wa kufunga. Taban funga inahitajia nia, na wengi au wote tunajua muda wa kufunga ni kuanzia alfajiri ya kweli inapochomoza. Hata wale wanaokula daku saa 4 wanajua muda wa kula bado upo, lakini ili mradi tu kwao wakila mapema ndio kheri. Lakini wajue kwamba hata ukila saa 4 hicho chakula cha usiku bado hujakila muda wa daku, na bado huu si muda ulioelekezwa na sheria kujizuia. Muda unaanza pale ambapo alfajiri ya kweli inachomoza. Tayib, masala ya nyakati hizi kuanza kwa funga na kumalizika kwa funga, haya masala yamehusishwa na mambo ya kimaumbile: usiku, mchana, jua, mwezi. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad. Alkhaytu alabyad ni kuanzia pale alfajiri inapochomoza na mchana unaofuata. Hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajr. Alkhaytu alaswad ni usiku, wakati ambao kuna kiza. Kwa hiyo kufunga na kufungua kumeambatanishwa na masala ya usiku na mchana na masala ya jua kuzama na kuchomoza. Hivyo katika mwezi wa Ramadhan tunakuwa na kalenda za majira. Kalenda za majira hizi kalenda tunaweza kusema yustamal lilistinaf, yani ni kama kitu cha pili cha kuegemea, lakini asili ni jua linapochomoza na linapozama, na ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliwahi kusema jua likizama hapa, aliyefunga anaruhusiwa kufungua. Kwa nini tumeyasema haya? Kwa sababu hizi kalenda ni makadirio ya binadamu, inawezekana akapatia, inawezekana akakosea, lakini jua ambalo ni kiumbe cha Allah azza wa jalla, na hukumu ya kufunga na kufungua imehusishwa na jua. Kwa hiyo tubaki na asili hiyo madamu uwezekano bado ungalipo. Hebu niambieni, itokee leo tuna kalenda inasema Arusha tunatakiwa tufungue saa 12 na dakika 40. Imefika saa 12 na dakika 40, jua bado lile pale halijazama. Tutafungua? Hatufungui. Lakini tubadilishe hii picha ili tuone kwamba lazima turudi kwenye asili. Kalenda imeandika saa 12 na dakika 40 Arusha ndio wanafungua. Saa 12 na robo jua limezama, na limezama kweli, sio mawingu Limezama kweli, ndio kiza kinaingia. Tutaendelea kusubiri mpaka muda wa kalenda ufike? Aljawabu la. Kwa hiyo bado asili katika hili ni kuchomoza kwa jua na kuzama kwa jua. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wamezikataa kabisa hizi kalenda, lakini kwa mukhtasari inawezekana zikawa na msaada fulani, angalau kutoa mwongozo wa makadirio.
Na haya yanayofanyika ni makadirio kwa mujibu wa ilmu ya falaki na elimu ya anga. Naam, alhadithu alladhi ba'dahu.
الحديث 78 بعد المئة. عن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم.
Barakallahu fik. Hii ni hadithi ya tano katika kitabu siyam. Qala an Aisha radhiyallahu anha wa Ummu Salama, an Aisha wa Ummu Salamata radhiyallahu anhuma. Inasimuliwa kutoka kwa Bi Aisha na Ummu Salama, hawa wote wawili ni wake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yani min ummahat almu'minin, na wake wa Mtume alayhi salatu wassalam katika yale waliosaidia umma ni pamoja na kuueleza umma maisha ya ndani ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwani hakika kila mtu miongoni mwetu ikiwa ni pamoja na Mtume ana pande mbili za maisha, maisha ya nje ambayo tunaonana huku na maisha ya ndani, na anayejua zaidi maisha ya ndani ni mwandani wako, bimaana ni mkeo. Na maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa pande zote mbili tunahitaji kujua nini tunajifunza kutoka kwake. Huku nje masahaba wengi walikuwa wanamuona na wametuelezea mengi aliyokuwa anayafanya, lakini ndani ya nyumba yake kadhalika wakeze ndio walimu waliotufundisha maisha ya ndani katika nyumba za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hapa ahlul ilmi wanataja kuwa miongoni mwa hikma za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne ni pamoja na kukithirisha walimu watakaokuja kutuelezea maisha ya ndani hasa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana katika kila mlango, takriban kila mlango miongoni mwa milango ya ibada unakuta kuna hadithi ipokewa na mke katika wake wa Mtume, inasimulia maisha ya ndani ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ukija kwenye ibada ya funga tunaiona hii hadithi, na kuna hadithi nyingine mbalimbali. Maana daku asili huliwa nyumbani mfano, au hiki ambacho kinaelezwa hapa kinatokea nyumbani, tutakuja kukiona kwenye hadithi hii, na mambo mengine chungu nzima yanayohusiana na ibada ya funga tuliyosimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha pamoja na wake wengine wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukija kadhalika kwenye mlango wa sala, kuna swala za sunna Mtume alikuwa anaziswali kwake, na anayesimulia ni Bi Aisha, Bi Hafsa, Ummu Salama na wengine katika wake wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukija katika mambo ya sadaqat na zakawat, mara nyingine Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anapopokea zaka au sadaka zinatunzwa kwake. Kwa hiyo wale wanaona kwamba hii ni zaka, labda watamuuliza Mtume utaratibu wake ukoje. Na siku moja Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuwasalisha watu salat al-asr. Baada ya alasiri akatoka kasi akaingia nyumbani kwake, kisha akarudi akiwa amebeba sehemu ya dhahabu au vipande vya dhahabu. Akawaeleza masahaba kwamba nimefanya haraka kwa sababu nimekumbuka hii mali ambayo mna haki ya kugawanyiwa ilikuwa ndani mwangu, kwa hiyo nimekwenda kuichukua haraka haraka ili nifikishe hizi haki kwa wastahiki. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, mal faqru akhsha alaykum, mimi sichelei ufakiri kwenu, sihofii nyinyi kuwa mafakiri, lakini ninachohofia ni nyinyi kuwa matajiri. Allah akawafungulia dunia kama alivyowafungulia waliokuwa kabla yenu, mkashindana katika kuikusanya dunia ikawaangamiza kama ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Alhasil ni kwamba wake wa Mtume alayhi salatu wasalam ni muhimili mkubwa wa kutueleza maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fi baitihi, ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo anasimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha pamoja na Ummu Salama anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana yudrikuhu alfajru, alikuwa anadirikiwa na sala ya alfajiri, unawadia muda wa alfajiri, wa huwa junubun, ile hali ameamka na janaba, min ahlihi, alilolipata kwa sababu ya kukutana na ahli zake. Thumma yaktasil wa yasum, kisha anaoga na anafunga.
Hapa wanachotaka kutueleza mama zetu hawa Bi Aisha na Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha, kwanza ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam hata katika mwezi wa Ramadhan alikuwa anakutana na ahli zake, lakini muda wa kukutana unajulikana, ni muda wa usiku, ule muda ambao mtu anaruhusiwa kula na kunywa, ndio muda ambao anaruhusiwa pia kuendelea kutafuta watoto. Na Bwana Mtume alikuwa analifanya hilo ndani ya Ramadhan. Na taban haya tunayoelezwa ni sehemu katika mafunzo, asili yake ni hiyo ibada ya tendo la ndoa, lakini kuna baadhi ya ahkam zinahusiana na funga, iwe ya Ramadhan au siku nyingine. Tumeeleza kwamba awali ilipofaradhishwa funga ya Ramadhan, ilikuwa ikitokea mtu umelala, ni haramu kwako kula, hata huo usiku ni haramu kula, ni haramu kukutana na mkeo. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana inamalizika Ramadhani nzima mtu hajakutana na ahli yake, mwandani wake, ilikuwa inawapa tabu mno. Allah azza wa jalla akawaondolea uzito huo, ruhusa ikawa ipo, lakini wakati wa usiku. Falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum, kuanzia hivi sasa mmeruhusiwa kukutana na wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile mlichoandikiwa na Allah, bimaana alwalad, watoto. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingine katika usiku wa Ramadhan alikuwa anakutana na ahli zake, na ilikuwa inatokea baadhi ya nyakati mpaka unaingia muda wa alfajiri bado analo janaba, anakwenda kuoga, anaingia kwenye sala ya alfajiri. Fadalla hadha, hii inatufunza kwamba mwanandoa akipata janaba usiku wa Ramadhan, hata akichelewa kuoga mpaka muda wa alfajiri ukaingia, yani ule muda wa kuanza kufunga ukaingia, hakuna shida, madamu janaba alilipata kwenye muda wa halali. Huu muda wa alfajiri ameamka tu ana janaba, anaruhusiwa kwenda kuoga na kuendelea na ibada ya saum. Nafsu shay, wanasema mfano wa janaba ni kama vile haidh, yani mwanamke labda amelala na period kwenye saa 6 usiku, saa 7 period ikakata, akawa ameshatahirika kwa ile hatua ya awali. Bi maana hii siku inayofuata anatakiwa afunge. Kama atachelewa kuoga mpaka ukaingia muda wa alfajiri ndiyo akaoga, yani muda wa kufunga umeanza ndiyo akaoga, hii haiathiri chochote katika saumu yake, na wala mwanamke asiache kufunga siku ambayo ameamka kuanzia muda wa kufunga akiwa damu yake imekata kwa kigezo kwamba hajaoga. Hapana, madamu damu imekata, alama zote za kuwa period imeisha zimeonekana, hata kama atachelewa kuoga, madamu hii damu imekata usiku mpaka unaingia muda wa kuanza kufunga, tayari damu imekata, kilichochelewa ni kuoga. Huyu anatakiwa afunge hiyo siku hata kama atachelewa kuoga. Lakini kadhalika hadithi hii kuna kipengele hapa, kana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi, ulikuwa unawadia muda wa alfajiri, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anaamka na janaba alilolipata kwa kukutana na ahli zake. Sababu njia za kawaida za kuamka na janaba ni mbili: aljimaa ni kufanya tendo la ndoa kisheria taban, na njia ya pili alihtilam ni kuota kuwa mtu anafanya tendo la ndoa. Haya yote mawili ni janaba. Na taban kwenye kuota, ili uwe una janaba ni lazima ipatikane athari ya maji almani, lakini kwenye tendo la ndoa hata pasipotoka almani, madam tendo limefanyika tayari hilo ni janaba. Kwa hiyo kipengele cha hadithi hii wa huwa junubun min ahlihi, wanasema ahlul ilmi, hii inaonyesha kuwa Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa anaota, kwa sababu ihtilam hii ndoto ya tendo la ndoa inatokana na sheitani, na Bwana Mtume alikuwa hachezewi na sheitani. Tayib, taban hii haikuwa kawaida ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bali mara nyingine ilikuwa inatokea anachelewa kuoga mpaka muda wa alfajiri unaingia. Maana yake kwa yule ambaye atapata wasaa wa kuoga kabla alfajiri afanye hivyo, lakini naye ikimtokea kwamba kachelewa, kapitiwa na kausingizi au mfano wake, Basi hiyo isimtilie shaka katika usingizi wake, katika yale au katika saumu yake. Katika yale wanayotueleza ahlul ilm annahu la farqa fi hadha baina as-sawmi alwajibi wan-nafli, hakuna tofauti katika hili kati ya funga ya wajib na funga isiyokuwa ya wajib. Hukumu ni moja, madamu tu ni funga, hukumu ni hii hii. Kuamka na janaba sio kesi. Kesi kulipata janaba ndani ya muda ambao unatakiwa ufunge, na hii hukumu yake itakuja kwenye hadithi inayojitegemea, hadithi kamili. Mtu kateleza, kafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, yani mchana wa funga ambayo ni funga ya wajib, kakutana na ahli yake, hukumu yake ni ipi? Huyo ana hukumu tofauti. Lakini yule ambaye kakutana na ahli yake usiku, muda ambao sheria imeruhusu, hakuna mushkila, hata kama atamka na janaba, ataoga, ataendelea na ibada nyingine zilizopo mbele yake. طيب، الحديث الذي بعده.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه.
Naam, hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anaeleza kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man nasiya, yoyote atakayesahau, man nasiya, yoyote atakayesahau, wa huwa saim, ile hali amefunga. Kwa hiyo amesahau kuwa amefunga. Nini kafanya baada ya kusahau? Fa akala, akala, au shariba, au akanywa, falyutimma sawmahu, aendelee kukamilisha funga yake. Fa innama at'amahu Allah wa saqah, kwa sababu aliyemlisha na kumnywisha ni Allah azza wa jalla. Hadithi hii kwa ujumla wake inatufunza kwamba dini ya Uislamu ni dini iliyojengeka katika misingi ya wepesi kwenye ibada zake zote, pamoja na ibada ya kufunga. Na ndio maana kwenye aya zinazozungumzia ibada ya kufunga kipengele hiki cha wepesi kipo, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usr, Allah anakutakieni wepesi na wala hakutakieni uzito. Kwa hiyo hadithi hii ni miongoni mwa hadithi zilizobeba anwani ya wepesi wa Uislamu, hasa katika ibada ya funga. Lakini kadhalika hadithi inaonyesha kwamba miongoni mwa dharura ambazo zinafanya mtu asichukuliwe, kwa maana asitiwe dhambini, ni pamoja na kufanya kitu kwa kusahau. Ni pamoja na kufanya kitu kwa kusahau. Yani mfano tuchukulie ibada ya sala. Ndani ya swala kuna arkan, kuna wajibat, kuna sunan na mambo mbalimbali tumefundishwa yanayohusiana na sala. Ikiwa mtu ataacha wajib min wajibati sala kwa kusahau, huyu hana kitu, ataendelea na sala yake na sala yake ni sahihi. Na kinyume cha kusahau ni maksudi. Lakini yule ambaye labda ataacha tahiyatu ya kwanza amdan, kwamba kwa maksudi mimi sikai tahiyatu ya kwanza, swala yake ni batil. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah usituchukulie, usitutie madhambini, in nasina au akhtana, tukifanya kwa kusahau au kwa kukosea. Na imekuja katika riwaya ya Imamu Muslim kwamba Allah azza wa jalla alijibu dua hii akasema, qad fa'altu, nimelifanya hilo. Ndio maana imekuja katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ufiya li ummati, ufiya li ummati alkhata wan nisyan wama stukrihu alayhi, umma wangu umesamehewa yale makosa watakayoyafanya kwa kukosea na kusahau na kwa kushinikizwa. Kwa hiyo kusahau ni miongoni mwa dharura ambazo zinamuondolea mtu makosa kwa lile kosa alilolifanya kwa kusahau. Lakini kadhalika hapa tunajifunza kwamba miongoni mwa vitu vinavyofunguza ni pamoja na kula na kunywa. Huyu aliyesahau kasamehewa kwa sababu kasahau, lakini yule ambaye amefunga akala kwa maksudi au akanywa kwa maksudi, hakika huyo atakuwa ameibatilisha saumu yake, kwa sababu kinyume mafhumu almukhalafa ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man nasiya wa huwa saim fa akala au shariba falyutimma sawma, kinyume chake atakayekula hata bila ya kusahau, yani bila ya kusahau kala maksudi, huyo maana yake atakuwa hana funga ya kukamilisha funga yake, atakuwa ameharibu. Wanachuoni, jumhuri ya wanachuoni wameafikiana kwamba kula na kunywa kwa yule aliyefunga, ikiwa atakula na kunywa kwa kusahau, funga yake haiharibiki, funga yake haiharibiki kama ilivyo dhahiri ya hadithi. Walkhilafu bainahum fil jimaa, lakini ikhtilafu kwa wanachuoni ni kwenye kufanya tendo la ndoa. Mtu amemwendea mkewe mchana wa Ramadhani, tukamuuliza bana, wewe si Ramadhani? Ah, nilikuwa nimesahau. Tena anakuja kukumbuka ashamaliza zamani, akiulizwa eti nimesahau. Kwa hiyo kwenye kula na kunywa wanachuoni wameafikiana kwamba huku kusahau kunakubalika, kwa sababu hata Mtume kataja man akala nasiyan, man nasiya fa akala wa huwa saim falyutimma sawmahu. Lakini kwenye jimaa, kufanya tendo la ndoa, udhuru huu upo. Wanachuoni wamekhtalifiana makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo ni madhehebu ya Imamu Ahmad wa atba'uhu, wanasema kwenye jimaa hakuna kusahau, kwenye jimaa hakuna kusahau. Kwa nini hakuna kusahau? Wana hoja mbalimbali, lakini miongoni mwa vitu ambavyo wanaweza wakavitumia hoja au wanaweza wakavitumia kama hoja ni kwamba jimaa siku zote hamna tendo la ndoa la mtu mmoja, lazima kuwe na ushirikiano kati ya mke na mume. Sasa kweli asahau mume, mke pia akasahau. Kweli asahau mke, mume pia akasahau, au huku kutakuwa ni kujisahaulisha. Hii ni miongoni mwa hoja kwamba udhuru wa kusahau haupo huku. Lakini kadhalika wakasema tendo la ndoa sio kama kula na kunywa. Kula na kunywa ni kiasi tu ya kuona chupa ya maji ukafungua ukanywa. Tendo la ndoa nalo ni hivyo, hakuna utangulizi, na inawezekana ukawa mrefu kuliko tendo la ndoa lenyewe. Sasa tangu nyinyi mmeanza kwenye mukaddima bado tu mmesahau kuwa mmefunga. Kwa hiyo hawa wanachuoni wakasema usilete utani, kwenye tendo la ndoa hamna kusahau. Kwa hiyo wakasema kwenye tendo la ndoa hata ukidai kusahau utapigwa faini ile ya yule ambaye anafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Hizi ni miongoni mwa hoja zao, lakini jumhurul ulama, Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, na hii ni madhehebu aidan ya Daud al-Dhahiri, Ibn Taymiyyah pamoja na wengine, wakasema man ata ahlahu fi nahar Ramadan la yufsidu dhalika siyamahu, atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan nasiyan, lazima tuweke kipengele nasiyan, kwa kusahau, kwa kusahau, huyu ana udhuru, hatapigwa faini kwa sababu kasahau. Na kusahau tayari katika sheria yetu, kusahau tayari ni dharura tuliyowekewa kwamba ukifanya jambo hili kwa kusahau wewe umesamehewa. Madamu huyu kafanya kwa kusahau, basi na yeye pia atasamehewa. Kwa nini wengine wasamehewe asisamehewe huyu? Lakini pia wakatumia baadhi ya hadithi kama ushahidi kuwa anasamehewa huyu na hiyo haitomuathiri chochote. Miongoni mwa hadithi ni hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, hadithi amepokea Imam al-Hakim fi al-Mustadrak na Sheikh al-Albani kwenye Sahih al-Jami' amesema ni hadithun hasan. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man aftara fi ramadana nasiyan fala qadaa alayhi wala kafara, atakayefungua mchana wa Ramadhani kwa kusahau huyu halipi wala hatoi kafara. Na kafara imetajwa katika malipo ya yule ambaye aliyefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo kama huyu amefungua Ramadhani kwa kusahau, alafu tukaambiwa halipi wala hatoi kafara, maana yake kafara inahusiana na jimaa. Kama hatoi kafara ikiwa amefungua kwa kusahau, maana yake aliyefungua kwa tendo la ndoa kwa kusahau naye pia akasamehewa. Atakapokumbuka ataacha, ataendelea na funga yake, na hiyo siku hatailipa. Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala qala wa huwa sahihun wal iftaru amun fil jima'i wa ghayrihi. Kauli sahihi ni hii tuliyoona kwamba kwa kusahau Hutachukuliwa wala hutaandikiwa madhambi. Na madamu ni kusahau, inakusanya vitu vyote vinavyofunguza vikifanywa kwa kusahau, hakuna ubaya, ikiwa ni pamoja na tendo la ndoa. Hawa madhehebu ya kwanza ya Imamu Ahmad ambao wanasema hapana, hakuna kusahau, hata akisahau huyu atawajibishwa. Wanasema hata kama atawajibishwa, lakini hataandikiwa madhambi kwa sababu ana sehemu ndogo katika kusahau. Lakini adhahiru wallahu ta'ala alam, huenda kauli ya jumhur ndiyo kauli ambayo ina mashiko, kwa sababu dalili nyingi, aladilla al-amma tuayidu hadha alqaul. Madamu tu kweli limefanyika kwa kusahau, madamu limefanyika kwa kusahau, japo katika hali ya kawaida kusahau kwenye tendo la ndoa kidogo ni muhali, lakini kama itatokea basi udhuru huo unakubalika. Maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, fa innama at'amahu Allah wa saqah, Allah amemlisha na amemnywisha. Maana yake Allah ndiye aliyemsahaulisha, au Allah ndiye aliyetaka mtu huyu ale, Allah ndiye aliyekadiria mtu huyu ale. Kwa hiyo hakuna ubaya madamu ni kwa kadari ya Allah azza wa jalla, ni kwa utashi wa Allah azza wa jalla. Min fawaid hadha alhadith, miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi hii, sihhatu saumi man akala au shariba au jamaa nasiyan, usahihi wa funga kwa yule ambaye atakula au atakunywa au atafanya tendo la ndoa kwa kusahau. Tayib, huna tati masala, swali linakuja, umemuona mtu anakula au umemuona mtu anakunywa mchana wa Ramadhani na unajua huyu atakuwa akafunga, je, unatakiwa umkumbushe au umwache tu kwa sababu Mtume alishasema fa inna ma at'amahu Allahu wa saqa, kama ni riziki kaletewa na Allah, kiherehere chako cha nini mpaka umkumbushe? As-sahih katika kauli za wanachuoni, utakapomuona mtu na dhana ni kuwa mtu huyu amefunga, anakula au anakunywa, unatakiwa umkumbushe. Na hii inaingia katika mlango wa kusaidiana kwenye mambo ya kheri, na Allah azza wa jalla ametuelekeza hilo aliposema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kama ambavyo kwa mume labda atakayedai kufanya tendo la ndoa na mkewe, na mke anakumbuka funga, anamwambia hii Ramadhani tumefunga. Au mke atakayedai tendo la ndoa kwa mumewe, mume naye anatakiwa amkumbushe kwamba mke wangu Ramadhani imeshaingia. Inawezekana ikawa ndio Ramadhani mosi kweli wamefunga, lakini bado Ramadhani haijachangamka, kumbukumbu pia zinakuwa hazijachangamka. Kwa hiyo katika hali yoyote ukiona mtu anafanya kitu kinachofunguza kwa dhana ya kusahau, mkumbushe, utakuwa unamsaidia katika mambo ya kheri. Na wewe unayekumbushwa unatakiwa uache, usianze ugomvi kwamba nini sasa wataka kuniharibia, mimi mwenyewe nilikuwa nimesahau, unanikumbusha sasa, ndo sambusa imefika nusu, nafanyaje? Hapana, huu ni msaada, umesaidiwa. Kikubwa unatakiwa umshukuru huyu ambaye amekusaidia. Leo tukomee hapa insha Allahu taala. Majlisi ijayo tutaanza hadithi ambayo inazungumzia kafara ya kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna swali? Naam.